Asante sana kwa kuweza kuwasha video hii siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa LODNESS Enterprises. Karibu sana kwenye ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali, na siku ya leo tunaenda kuona namna ambavyo tunaweza tukatoa sabuni ya magadi baada ya kuwa imekwisha kuganda kabisa. Kwa hiyo kumbuka kwamba sabuni ya magadi kama nilivyokuonyesha ile moldi kwa video iliyopita, moldi hii ndo huwa inatumika katika kugandishia sabuni yako ya magadi, lakini moldi hii huwa inafunguka pande zote. Mimi nimetengeneza kwa ajili ya kurahisisha kazi, inafunguka pande zote na inatoka kama hivyo. Lakini pia kuna nailoni ambayo huwa natanguliza kwa ajili ya kuepusha kuvuja kwa mkorogo wangu. Msikilizaji, ukihitaji kujifunza, kuna kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho nimekuandikia sabuni za magadi, vipande, sabuni za kuogea, sabuni tiba mbalimbali. Lakini pia unaweza ukajifunza, kuna madarasa pia nimeandaa na nimeweka ofa ya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika madarasa yangu ukanitext WhatsApp kupitia namba za 0783 500 971. Utanitumia message, mwalimu, naomba utaratibu au naomba kujifunza au unahitaji utaratibu wa kitabu. Kwa hiyo twende pamoja. Ujasiriamali siku zote ni ajira, msikilizaji. Mfano kama hii sabuni hapa nimetengeneza, baada ya kukata natoa katoni 10, na katoni moja mimi nauza wastani wa 26,000, ambapo katoni moja inakuwa ina miche ambayo haipungui 20. Kwa hiyo inakuwa ina miche 20 wastani. Lakini pia hii katoni hapa inatoa miche 10, na hapa nimetumia dumu mbili za mise, nimetumia na kostiki kiasi hicho. Ukitaka darasa nitaweza kukupa mchanganuo zaidi, faida yake iko kiasi gani, malighafi zake, bei yake ya jumla unapata kwa bei gani, ili kwamba na wewe ukizalisha basi upate faida ambayo ni nzuri. Kwa hiyo unapozungumza ujasiriamali ni ajira, msikilizaji, ni kwamba namaanisha ukizalisha bidhaa yako kama hii hapa na ukapeleka sokoni na ikaisha kwa wakati, jitahidi sana unapokuwa unauza bidhaa zako, usipende kukaa na bidhaa zako muda mrefu. Kwa hiyo jitahidi kutafuta masoko kwa namna yoyote inavyowezekana, ili angalau bidhaa zako ukikaa nayo sana, angalau kuanzia wiki moja, hata ile faida utakayopata itakusaidia kuliko kukaa na bidhaa zaidi ya miezi mitatu. Hata ukija kuiuza utapata ile faida ambayo ulikuwa umekusudia, utakuta umekwisha kuitumia yote. Kwa hiyo karibuni sana, niwaalike katika madarasa, katika vitabu, ili tuweze kujifunza pamoja. Na hapa nilikuwa nimelitoa donge hili katika ile moldi ambayo nimekwisha kuwaonyesha hapo awali. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni ukataji. Kwa hiyo hili donge lina sentimita 61. Sasa ili niweze kulikata lazima kwanza nitembee kwa vipimo. Mfano, mimi mche wangu mmoja una urefu wa sentimita 30 kama na nusu, na hili donge lina 61. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaligawa katikati ili nipate urefu wa kila mche. Kwa hiyo donge moja ili hapa litatoa pisi 50 za miche na donge lingine litatoa pisi 50 za miche. Hapana, kila donge moja hapo linatoa miche 100 100. Kwa hiyo hili donge la kwanza lina miche 100 na hili donge lingine lina miche 100. Kwa sababu hili donge zima nikimaliza kulitengeneza au kulikata linatoa miche 200, na saa nyingine inaweza kafika kama 205, 208 mpaka 210. Kwa hiyo nikualike sana msikilizaji, na video ambayo inafuata naenda kuonyesha ukataji kama inavyoonekana kwenye video. Tunaenda kuangalia ukataji baada ya kuligawanisha. Sasa tunaenda kuangalia ukataji wa miche hatua kwa hatua, namna ya kukata. Kwa hiyo nikuombe subscribe kama unapenda ujasiriamali, karibu ujipatie nakala ya kitabu, karibu kwenye madarasa pia ya WhatsApp kupitia namba za simu zinazoonekana hapo.